Pokea sifa na utukufu, maana ni zako asubuhi ya leo. Naliazimisha jina lako takatifu, e Mungu wa miungu. Katikati ya mambo mengi Bwana, tumechagua kukuinua na kukutukuza asubuhi ya leo. Katikati ya magumu mengi tumeamua kukuinua Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo. Hivyo Bwana, pokea sifa za mioyo yetu, pokea ibada za mioyo yetu Bwana, pokea dhabihu za shukrani kutoka kwa mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Napokusifu, sifa hizi ni zako Mwokozi.
Bwana ametuandalia, Bwana ametupa nafasi tukaweza kuungamanika na kukusanyika katika ukumbi huu baada ya muda mrefu, baada ya likizo refu. Mungu ametukumbuka mara tena na tuko na nafasi katika uwepo wake. Haleluya! Wangapi tumefurahia kuwa Bwana ametupa nafasi hii? Tumpe Bwana shangwe na nderemo. Haleluya! Amen. Na kwa sababu Mungu wetu yupo, tutaendelea kukutana. Kwa sababu Mungu wetu yupo, hata huu ugonjwa utafika mwisho katika jina la Yesu. Amen. Sijui kama tuko na mgeni siku ya leo. Ni mara yako ya kwanza kuhudhuria ibada katika kanisa letu, tungependa kukutambua. Tuko na mgeni? First timers. Amen. Tuko na dada mmoja hapa, tumpigie makofi. Amen. Ndugu yangu Matimu amenoti penye ako, baada ya ibada atahakikisha ya kwamba amepatana. Inua mkono tena ili akuone. Chairman, umemuona ili uweze kumpata na upate rekodi yake vizuri. Na karibu sana katika jina la Yesu. Hapa ni Full Gospel Churches of Kenya, Northern Bypass Local Church Assembly, mahali ambapo tunawapenda watu, mahali ambapo tunamtukuza Mungu katika roho na katika kweli. Kwa hivyo jihisi uko mahali panapofaa katika jina la Yesu. Tuko katika wakati wa neno la Mungu kulingana na ratiba zetu, kwa maana ibada zetu ni fupi, zinatumia lisali moja. Kwa hivyo masaa haya ni masaa ya mankuli ya siku ya leo, na kwa maana watumishi wa Mungu wako miongoni mwetu, nitamleta mchungaji wetu Pastor Fresia Gathogo, ndiye atakayekuwa akituhudumia katika ibada hii ya wana Mizpa na wana Bethsaida katika jina la Yesu. Karibu sana mtumishi wa Mungu, ili Mungu aweze kukutumia kuendelea kunena na maisha yetu katika jina la Yesu. Tumpigie makofi anapokuja. Makofi mazuri. Amen. Wacha tuombe ili tuweze kupata neno. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu twalitukuza na kuliheshimu jina lako mchana wa leo. Asante kwa maana mtumishi wako Mungu umemwandaa na ako mbele zetu amesimama tayari kuleta ujumbe wako na neno la siku ya leo. Ombi letu kama watumishi na wapendwa na kama kanisa ni kwamba Mungu ukamtumia akaweza kuwa chombo siku ya leo, akafikie mawazo yetu, akafikie mioyo yetu, akafikie nafsi zetu siku ya leo. Neno lako Mungu likatubadilishe, neno lako Bwana likatuhuishe, neno lako likatutie nguvu, neno lako likatuinue katika jina la Yesu. Tutakapokuwa tumenyamaa mbele zako, tutakapokuwa tumeketi mbele za kiti chako cha enzi, tunaomba ukatunenea katika njia spesheli, njia ya kiungu, njia ambayo Bwana inazidi ufahamu na maarifa ya mwanadamu, katika jina la Yesu. Utukuzwe na uheshimiwe katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Karibu sana mama, uendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Mko wazima baada ya miezi 4? Hata mimi niko mzima, nimelindwa na Yesu na niko na shukurani kwa sababu ya upendo wake, jinsi ambavyo ameandamana na kila mmoja wetu. Napenda kuwakaribisha katika ibada yetu ya siku ya leo katika neno la Bwana. Na hapa kwa wale ambao wanatutazama kwa mbali, hapa ni Northern Bypass LCA Ebenezer Branch, na kwa majina yangu naitwa Mchungaji Fresia. Nataka tuingie moja kwa moja katika neno la Bwana. Tutaangazia neno ambalo umewahi kulisikia, neno ambalo liko na nguvu. Wale ambao walikuwa katika mitandao tuliweza kuliangalia siku ya Jumapili, lakini kwa sababu kuna wale ambao hawakuweza kufikia, tukaona ya kwamba hatungeweza kumalizia. Tulikuwa tumalizie leo kwa sababu hatukujua tulifikia akina nani na hatukujua ni akina nani hatukufikia. Kwa hivyo utaandamana pamoja nami kwa sababu neno la Bwana hufanyika upya kila asubuhi. Nitasoma kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 16. First Samuel chapter 16.
Kutoka mstari wa kwanza nitaenda nikikwambia ni wapi tutasoma tutakapokuwa tukiendelea. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Nitasoma sasa kutoka mstari wa 6 na kuendelea. Teremka chini mstari wa 6. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samueli akaambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka mtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Kichwa cha ujumbe wetu siku ya leo ni ya kwamba Mungu atakawia hadi wewe ufike. God will delay things until you come. Mungu atachelewesha mambo hadi ufike. Na tumesoma hadithi ambayo umewahi kuisikia mara nyingi, hadithi ya Samueli. Samueli akawa anaomboleza kukataliwa kwa Sauli ambaye alikuwa ni mfalme wa kwanza wa Israeli. Na alipokuwa ametenda dhambi, Mungu akamkataa. Samueli akiwa nabii wa Bwana akaendelea kumuomboleza kwa sababu kama tunavyofahamu, Samueli mwenyewe ndiye aliyetumiwa na Mungu kumtilia mafuta. Na katika mstari wa kwanza ambao tumesoma, Mungu ananena na Samueli na anamuuliza, utamuomboleza Sauli hadi lini? Jaza pembe lako mafuta. Na akamtuma kwenye nyumba ya mtu aitwaye Yese. Yese aliyeishi katika mji ulioitwa Bethlehemu, na akamwambia ya kwamba atamuonyesha, yeye amejichagulia mfalme na atamuonyesha ni nani. Samueli ndiye huyo akachukua pembe lake na akalijaza mafuta na akaondoka akaelekea Bethlehemu. Alipofika mule naye Yese akawaandaa wana wake. Alikuwa Naye Yese akawapitishia wanawake wote mbele zake nabii wa Mungu Samueli. Wa kwanza aliitwa Abinadabu. Alipomuona, kwa sababu alikuwa mrefu kwa kimo, alikuwa mzuri kwa sura na alikuwa mwenye nguvu na mwenye sura nzuri, akasema hapa yuaja Masihi wa Bwana. Na Masihi ni jina Masihi ama Masia linamaanisha the anointed one. Kwa hivyo alipomtazama mzaliwa wa kwanza wa Samueli aliyeitwa Abinadabu, Samueli akafikiria huyu ndiye mtiliwa mafuta wa Mungu. Naye Mungu akanena naye akamwambia, la hasha, mimi siangalii sura ya nje kama mwanadamu anavyoangalia sura ya nje. Usiangalie sura yake, usiangalie kimo chake, usiangalie uzuri wake, kwa sababu mimi Mungu siangalii kama mwanadamu, bali naangalia roho. Wakapitishiwa wengine, akapitishiwa mzaliwa wa kwanza aliyeitwa wa kwanza aliitwa Eliabu, wa pili aliitwa Abinadabu, akapitishiwa hata watatu aliyeitwa Shama. Na katikati ya hao wote hakukupatikana mmoja ambaye Mungu alisema ya kwamba yeye ndiye mtiliwa mafuta wa Mungu. Wakapitishiwa wote mbele za Samueli, wote wana wa Samueli wa kiume 7. Walipokwisha kupita, Samueli akamuuliza Yese, je, ni hawa tu wana wako ama kuna mwingine? Naye akajibu akasema, kuna mmoja ambaye yuko malishoni anawachunga kondoo kule jangwani. Naye Samueli akamjibu hivi, atuma mtu aendewe, kwa sababu hatutakaa chini hadi afike. Na kichwa cha ujumbe wetu, kumbuka, ni ya kwamba Mungu atachelewesha mambo hadi wewe ufike. Yawezekana kuna watu ambao wameonekana, wamepatikana mbele yako kuzipokea baraka zako, lakini siku ya leo niko hapa nikuhimize ya kwamba Mungu atachelewesha mambo hadi wewe ufike, hadi wewe uandalike. Mungu aliweza kuchelewesha mambo, na ndio maana tunamuona Nabii Samueli akisema ya kwamba hatutaketi chini hadi afike. Na Biblia inaendelea kutuonyesha ya kwamba Daudi alipoendewa na kufika, Samueli akasema ndiye huyu, naye Roho wa Bwana akanena na Samueli kumwambia ndiye huyu, na akatiliwa mafuta. Na Biblia imetuonyesha katika mstari wa 13, alipotiliwa mafuta, ijapokuwa alikuwa yeye ndiye kitinda mimba wa Yese, Sijasoma. You have the anointing of God in you, and with the anointing of God you can do all things. Paulo akasema ya kwamba ninayaweza mambo yote kupitia kwa yule anitiaye nguvu. Jambo la pili tunalolisoma ni ya kwamba those whom the Father appoints, the Holy Spirit anoints. Those whom the Father appoints, the Holy Spirit anoints. Wale ambao Baba anachagua, Roho Mtakatifu anawatia mafuta. Na tutasoma kifungu katika kitabu cha Luka 10. Luka Mtakatifu 10 mstari wa 38. I hope uko hapo. Luka 10 mstari wa 38 unasema hivi: As Jesus and his disciples were on their way, as Jesus and his disciples were on their way, he came to a village where a woman named Martha opened her home to him. She had, are we there? No, nimetaja vibaya. Ni Acts. Mitume 10, mstari wa 38. Acts chapter 10 verse 38. Nitasoma kwa haraka. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and power, and how he went around doing good and healing all who were under the power of the devil, because God was with him. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and power, and how he went around doing good and healing all who were under the power of the devil, because God was with him. Luka 10, Mitume 10, kitabu cha Mitume 10:38 inatuambia ya kwamba Mungu alimtia mafuta Yesu Kristo wa Nazareti akamtia mafuta na akampatia nguvu na akaenda akitenda mema, akawaponya walio wagonjwa, akawakomboa waliofinyiliwa na kuteswa na shetani, na nguvu za Mungu zilikuwa juu yake kwa nguvu, na Mungu alitembea na yeye. Wale ambao Mungu anawachagua, wale ambao Mungu anawa appoint, anawatenga, yeye anawatia mafuta yake. Akamtia Yesu Kristo mafuta, na Yesu Kristo alipotiwa mafuta alitenda mambo makubwa, aliwaponya wagonjwa, aliwafufua wafu, aliwafungua, aliwaponya viwete, viziwi walisikia. Alienda akitenda mema, akawakomboa waliokuwa wamefinyiliwa na kuteswa na shetani. Na Biblia inatuonyesha ya kwamba alienda akitenda mema. Nataka kukuhimiza wewe mtiliwa mafuta wa Mungu, wewe uliyechaguliwa, wewe uliyetengwa na Mungu kwa kuokolewa, nikwambie ya kwamba mafuta ya Mungu yako juu yako, na kama mafuta ya Mungu yako juu yako, sasa wewe uko na nguvu na uwezo wa kutenda mambo makubwa, uko na uwezo wa kuwaombea walio wagonjwa, uko na uwezo wa kuwakomboa kwa nguvu za Roho Mtakatifu waliofungwa na shetani. Uko na uwezo wa kutenda mambo yote mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na haijalishi umetoka wapi. Katika hicho hicho kifungu tumemwona Yesu Kristo akiitwa Yesu Kristo wa wapi? Wa Nazareti ama Nazareti. Nazareti.
Mji ambao ulikuwa na sifa sana. Nazareti haukuwa ni mji ambao ulijulikana sana. Nazareti, ukisoma katika vitabu vya Injili kwa wakati wako, utawaona watu kama Andrea. Wakati Yesu alipokuwa anateua wanafunzi wake, akaenda kwa kina Andrea, na Andrea alikuwa na ndugu yake aliyeitwa Filipo. Alipoenda kwa kina Andrea, Andrea alipoitwa kuwa mwanafunzi, mfuasi wa Yesu, wakaenda wakiwa na Filipo ndugu yake kwa mtu mwingine ambaye aliitwa Nathanieli, na tunamjua yule Nathanieli alikuwa ameketi chini ya mti, naye Filipo akajaribu kumwelezea ya kwamba mimi nimempata, tumempata Masihi aliyenenwa na Musa na manabii. Naye Nathanieli akawauliza, yeye ni nani? Akasema ni Yesu Kristo wa Nazareti. Naye Nathanieli alijua Nazareti ni wapi. Akauliza, je, kuna kitu kizuri kinaweza toka Nazareti? Kwa maana hata hakuna nabii ambaye aliwahi kutoka mji wa Nazareti. Alijua Nazareti ni mji duni, mji ambao haukuwa na sifa, haukujulikana. Yesu Kristo akawa ametoka huko. Na Yesu Kristo wa Nazareti ni jina lake la kitambulisho, kama vile ninaweza kuitwa Fresia Jerry wa Murang'a Kanyenyaine Tuzo, ama wewe unaweza kuitwa fulani wa fulani wa kutoka Nakuru huko kwingine. Lilikuwa ni jina lake la kutambulisho ama la utambulisho, la kitambulisho kulingana kule mahali ambapo alizaliwa, mahali ambapo alitoka. Yaweza kuwa wewe ni kama mimi, nimetoka kwa mji ambao ama kwa village, kwa kijiji ambacho hakijulikani. Nilikuwa na make fun hata miaka iliyopita haungepata hicho kijiji kwa Google Map. Unajaribu kuelezea, unaenda kwa Google Map hauipati. Unapewa ile map kubwa ya Tanzania, ile detailed, unatafuta Tuno kwa Karoli umekosa. Yawezekana umetoka mahali kama pale, lakini Yesu Kristo atakuendea hadi huko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Anapokutia mafuta, haijalishi ulitoka wapi, haijalishi kama ulijulikana ama haukujulikana, yeye anakuleta mbele, anakuleta mbele kwa neema yake, kama alivyomleta Daudi na kama alivyoleta mtumishi wake Masihi Yesu Kristo. The anointing of God makes the whole difference in your life. Yesu Kristo wa Nazareti alipotiliwa mafuta, jina lake lilibadilika, akaitwa Masihi. Masihi ama Mesia ina maana the anointed one. Daudi alipotiliwa mafuta, hata kama alikuwa hapo awali mchungaji wa kondoo, nguvu za Mungu, neema za Mungu zilikuja juu yake kwa kishindo. Na tunamuona Daudi katika mlango wa 17 anapoenda uwanjani kuwapeleka mikate na chakula kwa ndugu zake. Goliathi anapojitokeza na kuwadhihaki na kutukana wanajeshi wa Bwana wa Israeli, wengine wote walipoenda mafichoni na kutoroka, hata mfalme Sauli. Daudi, kwa sababu upako wa Bwana uko juu, ulikuwa juu yake, anauliza, ni nani huyo? Ni nani huyu anayewatukana wanajeshi wa Israeli, watumishi wa Bwana? Na anasema kwa ujasiri, today I Kwa sababu ya upako. Hata sasa nakusihi katika Bwana, usiogope. Usiogope chochote. Usiogope magonjwa. Sijui ni nini kinachokutisha. Upako wa Bwana uko juu yako. Aliyepakwa mafuta Yesu anaishi ndani yako. Wewe ni mtiliwa mafuta wa Bwana. Haijalishi umetoka wapi, haijalishi kama kijiji chako kinapatikana kwenye Google Map, bora upako wa Bwana uko juu yako na utaweza kutenda mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Utaweza kushinda magonjwa ya COVID-19 katika yeye akutiaye nguvu. Utaweza kufaulu kwa biashara hata kama hakuna dalili, katika yeye akutiaye nguvu. Jamii yako itasimama katika yeye akutiaye nguvu. Utapata ajira hata kama wengine hawaajiriwi, katika yeye akutiaye nguvu. Haijalishi umetoka wapi, usijali jiji lako. Yesu Kristo ambaye ni mwokozi wetu alitoka kwa jiji ambalo halikujulikana. Na nikapeana mfano wa mchungaji mmoja ambaye alitoka kwa jiji baya, liko ndani, walipofungiwa wakati wa post election clashes. Anapigia wazee wake wa kanisa simu wamwende, kwa sababu alikuwa ameoa mke wa kabila ambalo halikutakikana huko kwao, na akazaa watoto wa damu ya kabila hilo. So walikuwa wanatafutwa wauawe, wakajificha kwenye shule fulani. Alipopiga simu Wilson Airport, marubani wakawaelezea tuko mahali fulani, ebu haya sijui wapi, kwa shule fulani. Alipowaelezea wakasema, he, hiyo hatujawahi sikia, hatujui huko. Haijalishi kama umetoka mahali kama pale, but when Jesus appoints you, when God appoints you, he anoints you. Na anapokupaka mafuta, anapokutia mafuta, unayaweza mambo yote. Tena anakusongesha mbele, unajulikana. Wale waliokuwa mbele zako unawaona nyuma yako, sio kwa sababu yako mwenyewe, bali ni kwa sababu ya Bwana Yesu Kristo akutiaye nguvu. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Thank you Jesus, thank you Jesus. Tutafikisha hapo kwa leo, lakini unapoenda ujue ya kwamba wewe ni mtiliwa mafuta wa ulinganishe na vile ambavyo watu wengine wanakuona, dunia inavyokuona. Tena ukumbuke umetiliwa mafuta. Mungu anapoita anatia mafuta. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu umenena na mioyo yetu. Tunaomba ya kwamba utatusaidia kujifahamu sisi ni akina nani, haswa kipindi hiki cha janga la coronavirus, wakati ambao ni mgumu, wengi wamepoteza ajira, katika jamii kuna mafarakano na mambo mengi mengi. Tusaidie kujijua sisi ni akina nani, tusitambulishwe na dunia ama na wale ambao ni wa karibu nasi, bali tukubali kitambulisho chako ambacho wewe umetupatia kwa kututia mafuta, na tufahamu ya kwamba tutayaweza mambo yote kupitia kwako wewe ututiaye nguvu. Asanti kwa neno lako la mchana wa leo. Tunakushukuru tunapoenda, tunapoomba liendelee kutufanyia kazi. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mbarikiwe sana. Karibu King.
Tumchangie mchungaji wetu makofi mazuri katika jina la Yesu. Hakika tumebarikiwa, hakika tumehimizika, tumeinuliwa na tunashukuru Bwana kwa sababu ya hayo. Asanteni sana sana kwa sababu ya kuja kwa ibada siku ya leo. Niko na matangazo machache, na tutakapokuwa tukitoa haya matangazo tupate bahasha kwa wale ambao wako na fungu za kumi na shukurani, Ili baada ya haya matangazo machache tutaweza kutoa sadaka zetu na Mungu atatubariki. Siku ya leo ikiwa ni tarehe 19 Julai, tunawakaribisha katika ibada ya kwanza tangu kanisa zifunguliwe, na tunashukuru Bwana kwa sababu tumeweka imani wakati huo wote ambao tumekuwa katika giza kubwa, wakati huo ambapo tumepitia katika mafuriko na maji mengi, wakati huo ambapo tumepitia katika moto, Bwana ametulinda na tumeweka imani. Bwana awabariki sana, tunawapongeza na kuwashukuru katika jina la Yesu. Tumekuwa na ibada zetu katika mitandao. Wangapi wamekuwa wakitufuata katika mitandao? Amen. Hata sasa hivi ibada hii ambayo tunaifanya ambayo ni ya Mizpa na Bethsaida inaenda live kwa sababu ya wale ambao wanajiunga nasi kutoka mbali. Tumekuwa na ndugu zetu wengine hata kutoka nje ya nchi. Ndugu yetu Ernest akiwa Marekani amekuwa pamoja nasi. Tumekuwa na wengine kutoka Somalia, ndugu zetu ambao wako kazi kule, na tunashukuru Mungu kwamba hata wakati huu ambao umekuwa mgumu, watumishi wa Mungu wamekuwa wakitulisha na wamekuwa wakiendeleza kazi ya Mungu katika jina la Yesu. Kwa hivyo matangazo yetu, tuwakaribishe nyote na tuwashukuru kwa sababu ya kuhudhuria ibada yetu ya siku ya leo. Ni ibada spesheli kwa maana ni ibada ya kwanza ya the new normal, ambapo sasa ibada zetu zitakuwa za jumla ya watu 100, na kama vile tumezidi kuhimizwa na ministry ya afya pamoja na serikali kuu, tuzidi kutilia maanani yale maagizo ambayo yatatusaidia sisi kujizuilia na huu ugonjwa wa corona, kwa sababu huu ugonjwa uko. Amen. Huu ugonjwa upo, na kwa sababu Bwana ametupea afueni, tukapewa nafasi tukutane katika kanisa, wacha tujapo katika kanisa, wacha tuwapo katika mahali pa kazi, tuwapo manyumbani kwetu, let us take care, let us follow the protocol. Wacha tujilinde na tukinge wale tunaowapenda ili tuweze kukaa siku nyingi zenye furaha katika jina la Yesu. Kwa hivyo wenyeji pamoja na wageni ambao wametutembelea, Bwana wabariki sana kwa kuchagua kuhudhuria ibada ya siku ya leo. Mungu awatende vema. Ibada zetu za Jumapili zimerejelea kuanzia siku ya leo, na kama vile tulivyowajulisha kupitia SMS na kupitia mtambo wetu ama page yetu ya Facebook na ya WhatsApp, ni kwamba tutakuwa tukifanya ibada tatu kila Jumapili. Ibada ya kwanza itakuwa ikianza saa 3 hadi saa 4, ibada ya pili itaanza saa 4:30 hadi saa 5:30, ibada hiyo nyingine itaanza saa 6 hadi saa 7. Na ibada hizi tumezitenga kwa dakika 30 hapo katikati ili tuhakikishe ya kwamba hata sisi kama viongozi tumeweka mambo sawa sawa. Mtakapokuwa mkitoka, ushers wataingia wahakikisha kwamba viti ambavyo tumekalia zimesanitiziwa zote, tukijiandaa kwa sababu ya ibada ya tatu. Na kabla ya nyinyi kuingia pia tulifanya hivyo hivyo tulipokuwa tunatoka katika ibada ya kwanza. Tuhakikishe ya kwamba hata tunapokuwa katika kanisa, hata tunapokuwa katika imani, mambo ya imani, na hata tuwapo katika mambo ya kiroho, hata mambo haya mengine ambayo ni ya kimsingi sana tunayatilia maanani ili Bwana atubariki. Kwa hivyo ushirika wa Mizpa na Bethsaida, hata Jumapili ijayo mtakuwa katika ibada ya pili ambayo itakuwa saa 4:30 hadi saa 5:30. Ikiwezekana tutawaomba mfike dakika 10 kabla, just 10 minutes before, ili tuwe tumesettle vizuri by saa 4:30 tuweze kuanza ibada na tuweze kubarikiwa katika jina la Yesu. Mchungaji wetu, siku ya ofisi za mchungaji Reverend, mchungaji mkuu na Pastor Fresia watakuwa katika ofisi na wamekuwa katika ofisi. Kwa hivyo iwapo uko na jambo ungependa kushiriki nao, tafadhali fika katika ofisi, na ni vizuri kujua ya kwamba wanapatikana kwa simu. Hata kama hawako katika ofisi dakika hiyo, unaweza wapigia simu na mkaweza kupangana jinsi utakavyowapata na upate msaada. Kanisa letu limekuwa limefunguliwa kila siku kwa ajili ya maombezi ya kibinafsi. Kwa hivyo tusikae tu ukiwa na ile hamu ya kuja na shauku ya kumtafuta Bwana, fika hapa. Ndugu yetu Baba Joy huwa kanisani full time, na utapata nafasi ya kufunguliwa kanisa na utafanya maombezi yako ya kibinafsi Na Mungu atakubariki. Shirika zetu za nyumbani kwa sasa bado zimefungwa hadi wakati tutakapo watangazia, na Bwana azidi kuwabariki. Tunapokuja kwenye kanisa, milango hii yetu miwili, mahali ambapo mmepimwa temperature na mkaosha mikono na mkaangaliwa mambo mengine mkaandikisha, hayo mambo tunayafanya kwa sababu ya kufuata taratibu za serikali. Kwa hivyo unapoulizwa na ushers wetu na viongozi wengine upeane your details, jina lako, namba za simu na mambo kama hayo, tunaomba tafadhali msikwazike. Haya ni mambo ambayo sasa yapo na lazima tujifunze kuishi nayo. Hata mimi ninapoenda kazini, kwa maana naingia kila siku, siwezi pita, hata kama niko kwa gari, siwezi pita security gate, lazima nishuke nipimwe. Hata kama niko na sanitizer kwa gari, lazima nioge kwa maji ambayo wameweka pale. That is the new normal. Kwa hivyo tuendelee ku appreciate what our team is doing out here na kuwapea support. Wakikuuliza wanawe mikono, tafadhali nawa. Wakikuuliza anwani zako na mambo kama yale, wape kwa roho safi, na Bwana atazidi kutubariki katika jina la Yesu. Hii milango miwili tunatumia kwa entry only, kuingia kwa kanisa peke yake. Na wakati tunapomaliza ibada, sisi wote tunatokea mlango huu. Sisi wote tunatokea mlango huu. Hii itatusaidia kwa sababu I believe kuanzia Sunday ijayo tutakuwa wengi, kwa sababu watu watajua tumerudi, na tunajaribu kuondoa congestion na commotion, watu wengine wakitoka, wengine wakiingia. Tungependa sisi ambao tumeingia katika ibada hii tunatokea huu mlango, ili mnapotoka ushers wanafunga milango, wanaendelea na kazi ya kusanitize kanisa, tukingoja ibada hiyo ingine ianze. Si hapo ni sawa? Amen. Mungu awabariki. Tunawe mikono kila Sunday, tuje na mask, tukae vizuri, na Bwana atatubariki katika jina la Yesu. Kama uko na Facebook account, unaweza tufuata kwa Facebook account yetu inaitwa Northern Bypass LCA. Tufuate pale, utaweza kupata mahubiri ya Jumatano na mahubiri ya Jumapili na hata mahubiri mengine ambayo wachungaji wetu wanaenda wakirekodi, tunayatuma kule. Hivi basi tunaendelea tukilishwa hata wakati tuko nyumbani, na Bwana anazidi kutubariki. Sina la ziada. Kama uko na fungu lako la 10, utasimama kwa miguu yako, ama sisi wote tusimame kwa miguu yetu. Na kama uko na fungu lako la 10, utafanya tu hatua moja hapa karibu, hatua tu moja hapa, ili tuweze kuomba kwa pamoja na kuzipokelea katika uwepo wa Mungu. Kama uko na fungu la 10, uko na mbegu ama pia uweko umebeba shukurani, tunaweza karibia hatua moja tu ili tuweze kuomba ombi katika jina la Yesu. Na kama haujabeba sadaka yako, kwa maana sasa hivi tunahimizwa tusitumie cash, kama pesa zako ziko kwa M-Pesa pia tutazitoa pale kwa screen. Kuna paybill, ndugu zetu wa IT wameiweka pale. Kwa hivyo kama sadaka yako iko kwa M-Pesa, paybill ya kanisa nitakupea tukimalizia, lakini iko kwa screen, tutaweza kutoa na tutaweza kubarikiwa. Wacha tuombe kwa sababu ya sadaka na Mungu atubariki. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunaliheshimu, tunalitukuza jina lako mchana wa leo, kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu ya kutupa nafasi nyingine ya kupata mwamko mpya na mwanzo mpya baada ya giza kubwa ambayo tumeipitia. Bwana, hakika asubuhi imefika, na tunakushukuru kama wapendwa wa kanisa la Full Gospel, kama watumishi wako, kama wana wako wa kizazi chetu, katika jina la Yesu. Asante kwa kutupea afueni kwamba tunaweza kukutana hapa kwenye kanisa tukiwa wote, Mungu, tuweze kukuomba, tuweze kukushukuru, tuweze kukutolea dhabihu katika jina la Yesu. Utukuzwe na Bwana uheshimiwe. Mbele zako Mungu, watumishi wako wamesimama wakiwa wamebeba sadaka zao, na wengine wamebeba fungu la 10, wengine wamebeba malimbuko, wengine wamebeba mbegu, wengine wamebeba sadaka za shukurani. Bwana, zote tunazipeana kwako katika jina la Yesu. Wewe ndiye unayeweza kupima nia zilizo katika moyo wa mwanadamu, na wewe ndiye unaweza kubariki kwa sababu ya matoleo yao hiyo ya kujitolea na dhabihu ambazo wameleta mbele zako na hizi fungu ambazo ziko mbele zako. Mungu, naomba ukawabariki watumishi wako katika jina la Yesu. Bariki kazi za mikono yao, bariki biashara zao, bariki mahali wameajiriwa, mahali popote kila mtu anapata ajira na riziki yake. Bwana, bariki katika jina la Yesu, na utulinde na utufiche kutokana na yule mwovu, yule mharibifu katika jina la Yesu. Kwa maana tunatoa kwa imani tukiamini ya kwamba Bwana Utazidi kutupanua na kutuongeza, kwa maana wewe ni Mungu. Utukuzwe na uabudiwe katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Tutatoa sadaka zetu. Wakishamaliza kutoa fungu zao za kumi, wale walio na sadaka za hiari na sadaka zingine zote mtaleta mzitie kwenye kikapu cha sadaka na Mungu ataweza kuwabariki. Kama sadaka yako iko katika M-Pesa, utaenda kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, utaenda paybill, weke paybill ya kanisa 400222, 400 222. Account number weka 535780, 535780, kisha uandike hash. Ukiweka hash, kama ni tithe utaandika tithe ili ambao wanazirekodi wajue ni tithe. Kama ni sadaka andika offering, kama ni thanksgiving andika thanksgiving.